Taarifa tofauti na hiyo ni kwamba hospitali ya Nakuru ya War Memorial imepoteza zaidi ya shilingi milioni 200 baada ya kufungwa. Hii ni kufuatia kaunti ya Nakuru kuchukua usukani wa kituo hicho cha afya kwa fujo miezi 6 iliyopita. Juhudi kadhaa, mtazamaji, za wafanyakazi 300 wa kituo hicho kurejea kazini zimegonga mwamba licha ya maagizo ya mahakama kutaka kaunti kurejesha usukani wa kituo hicho cha afya kwa wamiliki binafsi. Maagizo zaidi yalitolewa kwa bosi wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi kutoa usalama kwa wafanyakazi hao. Pia hayo yalikiukwa.
Been able to access the place because anytime we try to access, we are met by the goons, and so we are not exactly able to say how much we have lost. But generally, we are talking of an income of not less than 36 million in a month. However, there are two rulings that have been given by the Nyandarua court regarding the lease, which the county government had degazetted. But according to the court, the ruling was that the lease remains for War Memorial, so the cancellation by the county government of Nakuru was null and void. And the second ruling, the judge made it very clear that the court orders were extended. So the hospital is supposed to be opened. The county commander is supposed to give us protection. He's supposed to give us security.